Rasuluhu. Amma ba'd. Kama kawaida sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kutuchagua sisi kuhudhuria hapa. Wengi wengetamani kuhudhuria, lakini kwa sababu moja ama nyingine Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kukaa kwenye nyumba yake tukikumbushana kwenda kukutana na yeye, kwa sababu safari hii kila kiumbe atatembea ndani yake. Ikiwa mtu amekuja duniani, kuna siku ataondoka. Viumbe vyote vitaondoka. Wataondoka wanadamu na wasiokuwa wanadamu, wataondoka wanyama na wasiokuwa wanyama, wataondoka wadudu na wasiokuwa wadudu, majini pia wataondoka, na malaika wa Mwenyezi Mungu pia wataondoka. Itafika wakati kwenye safari hii atabaki Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitamalizika. Mwenyezi Mungu akasema tena kwenye Qur'ani, kullu man alaiha fan, kila kitu ambacho kiko kwenye hii ardhi kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mwenyezi Mungu amelipitisha hilo kwenye hilmu yake ili kuonyesha kwamba yeye ndio Al-Qawi, yeye Mwenyezi Mungu ndio Al-Aziz, yeye Mwenyezi Mungu ndio Al-Hayy. Sisi wengine tunapita tu hapa kwenye hii dunia. Kitabu changu hiki kinaniambia kwamba hii leo ni darsa ya 20. Tangu tuanze darsa ya kwanza tukifanya utangulizi wa safari hii, leo niko kwenye darsa ya 20. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu Asur, Mwenyezi Mungu akitoa amri ya kupulizwa parapanda, na tukaonesha parapanda hapa na tukaelezana vizuri hadithi ya Mtume kuhusu masala ya Asur, kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu atatoa amri hiyo, na tukamtaja yule malaika sahibu sur ambaye tangu aumbwe mpaka hivi sasa, mpaka kesho, mpaka siku atakapokuamrishwa kupuliza, yeye anasubiri idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tulisema vile vile wiki iliyopita kwamba yeye uso wake, wahanna jabhatahu, uso wake ameelekeza upande wa arsh, anasubiri tu idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho tulisema kwamba hadithi za Mtume zinaonyesha kwamba Asur itapulizwa siku ya Ijumaa. Hatuna tena information nyingine baada ya hapo. Leo itakuwa darasa ya mwisho ya Asur. Kupulizwa Asur, an-nafkhu fi sur, ni jambo limethubutu kwenye aqida, kwenye Uislamu, kwamba Qur'ani na hadithi za Mtume zimekuja kuthibitisha kwamba kweli Asur iko. Kwa nini mimi naleta sehemu hii? Ni kwa sababu kuna watu hawaamini kwamba kuna Asur. Wakitoa hoja wakisema kwamba nani ameshaiona Asur, kama tulivyozungumza kwenye adhabul qabr. Muislamu, jambo la kusikitisha, anaweza kukwambia nani ameshaingia kaburini akapata adhabu ya kabri akaja akatusimulia, nani amepata naimu ya kabri akaja akatusimulia. Na Asur vile vile hakuna Asur, lakini sisi akida yetu inaamini kwamba Asur iko. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaijua wakati wa kupulizwa Asur. Yule malaika sahibu sur pia hajui ni lini. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Zumar, hii aya tulisoma wiki iliyopita na irudia tena, na kuna aya na hadithi zitajirudia leo, ile tuliyozungumza wiki iliyopita, na hii ni kwa sababu maudhui ni moja na ndizo aya na hadithi za kuzungumza masala haya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Zumar aya 68, wanufikha fi sur, na itapulizwa sur, fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, watazimia ama watakufa wale wote walioko kwenye ardhi, Kwenye mbingu, wa man fil ardh, na ambao wako kwenye ardhi, illa man sha Allah, ila wale ambao Mwenyezi Mungu ameamua kipindi kile suri ikipulizwa wao hawatopata jambo hilo. Tataja mwisho wa darsa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema suratu Yasin, wanufikha fi sur, itapulizwa ile asur, fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, watu ghafla kwa haraka watatoka kwenye makaburi yao, yansilun, wanakwenda mbio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno hili yansilun kwa sababu ya mazingira ya Makureshi Makka. Wale Makureshi wa Makka walikuwa wakiingia msikitini Makka kabla mtume hajatumilizwa, wanakimbia mwisho mbio kwenda kwenye masanamu yao wanayoyaabudu. Mtu akiingia msikitini mbio alikuwa anaenda kwenye sanamu lake, sababu pale Makka Al-Kaaba kulikuwa ndani mwa Al-Kaaba kulikuwa na masanamu 360 ndani mwa Al-Kaaba, na mbali na masanamu walikuwa nje. Sasa Makureshi wakiingia eneo la msikiti wa Makka mbio walikikimbilia mtu kwenye sanamu lake. Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia vile vile nyinyi mkitoka kwenye makaburi, ila rabbihim yansilun, watakuwa wakienda mbio kwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni aya tulizitaja wiki iliyopita, lakini aya hii ya sasa ya tatu hatujaitaja. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Taha 102, yauma yunfakhu fi sur, siku itapulizwa ile parapanda, wanahshuru lmujrimina yaumaidhin zurqa, lakini siku hiyo wale mujrimini, wale watu wabaya watafufuliwa kwenye makaburi yao zurqa. Zurqa maana yake watakuwa vipofu, watakuwa hawaoni kwa sababu ya ubaya waliofanya huko duniani. Kuna mtu atafufuka kwenye kabri yake yansilu, zurqa, yeye ni kipofu, hajui ataenda wapi. Na kuna watu watafufuka kwenye makaburi yao watatembea na vichwa vyao kwenda kwenye ardhi ya hisabu. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, kaifa yamshuna ala ruusihim, vipi hawa watatembea na vichwa vyao? Mtume akamwambia alladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala ruusihim, yule aliyewafanya duniani watembee na miguu ndiye atakayekuwafanya wakifufuka makaburini wafufuke na vichwa vyao. Tukifika kwenye masala ya kufufuka na kwenda kwenye ardhi mahisab, tutataja sin kadhaa za watu watakavyo kutoka kwenye makaburi yao. Hadithi za Mtume vile vile zimekuja kueleza kwamba suri iko kweli. Hadithi ilipokewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu, anasema kwamba yauma yunfakhu fi sur, siku itapulizwa asur, fala yasma'uhu ahadun illa asgha litan wa rafa'a litan. Ikipulizwa ile sur, yule atakayekuisikia asgha litan, atalalisha shingo yake asikie vizuri. Ndio maana asgha litan, sababu ile sauti itakuwa inakuja polepole. Wa rafa'a litan, na atainua shingo yake baada ya shaisikia ile sauti. Wa awwalu man yasma'uhu, hadithi hii Mtume ametaja mtu mmoja tu. Mtu wa kwanza atakaye kusikia sauti ya sahibu sur, rajulun yalutu hawdha ibilihi, ni mtu ambaye kombe atakuwa anatengeza pale mahali pa kumpatia ngamia wake maji ili maji yasivuje. Qala, Mtume akasema fayas'aqu nnas, baada ya mtu huyo watu wataanza sasa kufa mmoja baada ya mwingine. Tataja watu wanne baadaye kidogo, ambao wengine watatu Mtume amewataja. Lakini Mtume asema kwamba hapa kabla, Mtume anasema thumma yursilu Allahu au yunzilu Allahu mataran kaannahu tal, baadaye watu wakishakuzama, wakishakufa, Mwenyezi Mungu atateremsha mvua kidogo. Ile mvua ni kama drizzle hapa Nairobi inatokea mara nyingine. Mwenyezi Mungu atateremsha mvua, fayambutu minhu ajsadu nnas, watu watatoka kwenye ardhi Kaannahu albaql, kama inavyotoka mboga ama cabbage. Mwenyezi Mungu atateremsha mvua hii. Sasa ni kabla ya anafkhi ya pili. Ili ya kwanza ikipigwa tutakufa sote viumbe wote, lakini kabla nafkhi ya pili haijapulizwa Mwenyezi Mungu ataiteremsha hiyo mvua. Wengine inaitwa matarul hayat kwenye baadhi ya tafsiri ama hadithi. Mvua ikinyesha hiyo, watu watatoka kwenye makaburi yao. Sasa zile wanatoka kama inavyotoka mboga kwenye ardhi, ndio malaku sur atapiga tena sur ya pili. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tutasimama tukingojea kupelekwa kwenye ardhi ya kufanyiwa hisabu. Hadithi ilipokewa na Imam Muslim. Tuangalie hivi sasa, hii ni aya na hadithi kuonyesha kweli sur iko, na ndivyo tunavyoamini sisi. Hii ni aqida, kwa sababu ile wal yaumil akhir, antumina billahi wa malaikati wal yaumil akhir, hii ni sehemu ya wal yaumil akhir, kuamini kwamba al yaumul akhir inayo asur, na sisi tunaamini iko. Sisi walillahi alhamd, umma hii, umma wetu huu, ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, hatuna tatizo kuamini ghaib. Sisi tunaamini kuna malaika, tunaamini kuna mizani. Tutafika mizani, tutaangalia ni mizani gani itakayokuwako siku hiyo. Tunaamini kuna hisabu, kuna adhabu kabri, kuna si hatuna matatizo ya kuamini masala ya ghaib. Lakini wenzetu Banu Israil, watu wa Mtume Musa, walikuwa na tatizo kubwa sana kuamini kwamba kuna hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie kutapulizwa mara ngapi. Wanavyuoni wametofautiana kwenye hili. Kuna wanavyuoni waliosema kwamba yule malaika atapuliza mara tatu. Atapuliza, na wao wametegemea aya ya kwanza inaitwa nafkhatul faza, kwamba yule malaika atapuliza mara ya kwanza, watu watashtuka, na wametegemea Mwenyezi Mungu aliposema wa yauma yunfakhu fi suri fasaiqa la fafazia man fi samawati wa man fi al-ard, Suratu Naml aya 60 aya 87. Alafu ya pili itapulizwa inaitwa nafkhatu suaq, ya kwamba sasa watu watakufa. Wametegemea aya kwenye Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu aliposema wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. Na tatu ni nafkhatul ba'th, apulize mara ya tatu watu watoke kwenda kwenye makaburi yao. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Hiyo ni kauli ya kwanza, na hii ni kauli ya Imam Ibn Kathir, Ibn Taymiyyah, Imam Ash-Shawkani, wanavyuoni wakubwa. Kauli ya pili wanasema nafkha ziko mbili peke yake. Nafkhatul faza, yule malaika atapuliza, watu watashtuka na ndio watakufa kabisa, ndio ikawa moja hii. Hii ni wanasema hii ni moja hii, sio mbili kwamba itapulizwa kwanza utashtuka alafu watakufa, la, ile ile moja tu. Kule kushtuka kwao watasababisha mwisho mtu kufa, kuanguka chini, ameshafariki. Na wao wanategemea aya vile vile Mwenyezi Mungu aliposema ama yandhuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun, itakuja atapuliza mara ya kwanza, illa wahum yakhisimun, watakuwa ni watu wawili wanagombana, itawapata hiyo sauti ya sur na wao wanagombana, wote wawili wataanguka chini. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila rabbihim yarji'un wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Ya pili ni watakapokutoka kwenye makaburi. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wale wasiokuwa waumini mujrimun ndio watasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kwenye makaburi yetu na sisi tumilala? Waumini watajibu wakisema hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Tulipozungumza masala ya kabr, sisi tukiingia kwenye makaburi tutasimama na amali zetu tu na dua za waumini ambao watakuwa kwenye dunia. Tukifufuka, waumini watapata hisia kwamba wao wamelala kwenye kaburi yauman au ba'dha yaum, Sisi tukifufuka, mtu atakuwa amekaa kwenye makaburi miaka 500, miaka 1000 kabla kiyama hakijasimama. Lakini mu'min akiamka, yeye atapata hisia kwamba amekaa kwenye kabri yake yauman au ba'dha yaum, siku chache sana. Lakini yule ambaye kwamba yeye si mu'min ndio ataona kwamba kule kwenye kaburi amekaa siku nyingi sana. Wanavyoni hawa wanasema ya pili ndio nafkhatul ba'th. Mwenyezi Mungu atamwamrisha malaika yule, atarudishiwa roho yeye kwanza, alafu atapuliza ya pili, ndio wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, siku ambayo kwamba ita rajf ni kitu kutetemeka, ile ndio rajf. Yauma tarjufu rajif, yule malaika akipuliza mara ya kwanza vitu vitatetemeka, mambo yatabadilika. Tatba'uha radifa, alafu itakuja ya pili ya kwamba sasa watu watoke kwenye kabri zao. Kutakuwa na masafa, kutakuwa kuna wakati. Hizi kauli mbili ya kwamba ni tatu ama ni mbili, kauli yenye nguvu kwamba ni mbili peke yake, na kauli hii ndio kauli ya jumhurul ulama, wanavyoni wengi, na wametegemea hadithi na wametegemea aya za Mwenyezi Mungu vile vile. Aya ni moja hii, yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa. Kutakuwa na masafa, kutakuwa na wakati baina kupulizwa ya kwanza na kupulizwa ya pili. Muda wa kupulizwa ya kwanza na kupulizwa ya pili ni 40, 40. Hadithi ilipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba Mtume alisema asema baina nafkhataini 40, baina ya kupulizwa mara ya kwanza na ya pili ni 40. Hii hadithi kuonyesha kwamba kupulizwa ni mara mbili peke yake. Leo ingekuwa kupulizwa na mara tatu, Mtume angesema ma baina thalatha nafakhat, lakini ma baina nafkhatain 40. Qalu, wale masahaba wakamuuliza Abu Huraira, 40 yauman, ni siku 40? Abu Huraira akasema abait, mimi sikutaka kumuuliza Mtume ni siku ngapi. Wakamuuliza tena 40 sana, ni miaka 40? Abu Huraira akasema abait, mimi sikutaka kumuuliza Mtume. 40 shahran, ni miezi 40? Abu Huraira akasema abait, mimi nilikataa kumuuliza Mtume. Ikiwa Mtume ameshasema 40, inanitosha mimi ni 40. Sikutaka kujua ni siku 40, ni miaka 40 ama ni miezi 40. Ziko hadithi zilizotaja ni miaka 40, lakini hadithi hizo zote ni dhaifu, hazikubaliki kwenye mizani ya hadithi. Abu Huraira akasema, Mtume anasema wayabla kullu shay min al-insan, na kitaoza, kitamalizika kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu, illa ajbu dhanabihi, ila sehemu ndogo huku mwisho wa mgongo wake, kile ndicho sehemu kitakayokubaki. Wa fihi yurkabu lkhalq, ikipulizwa mara ya pili kutokelea sehemu iliyobaki kwenye mwili wetu sisi, ndio tutatoka kwenye ardhi kama zinavyotoka mbegu, mboga. Fihi yurkabu lkhalq, ipo na Imam Bukhari na Muslim. Lakini tumesema kule mwanzo sisi kwamba jambo ambalo kwamba tumelijua wazi sisi ni kwamba kupulizwa ni siku ya Ijumaa. Kama leo Allahu alam ni Ijumaa gani. Hadithi za Mtume vile vile zimekuja kueleza kuhusu watu wanne ambao kwamba watakuwa ni watu wa mwanzo kupata sauti ya asura. Mtu wa kwanza tulimtaja wiki iliyopita, Mtume aliposema, hadithi ilipokewa na Abu Huraira vile vile kwenye Bukhari na Muslim, Mtume anasema lataqumanna saa. Kwenye Kiarabu ukisema la na ile lataqumanna kuonyesha kwamba ni jambo halina wasiwasi. Mtume angeweza kusema taqumu saa, kiyama kitasimama, na sisi tungeamini. Lakini Mtume alisema lataqumanna saa, kwa hakika, kwa hakika kitasimama kiyama. Kwenye Kiarabu inaitwa adatu taukid.
Yani kulipatia nguvu lile neno. Na mara nyingine kwenye Kiarabu Mtume hutumia maneno akarudia maneno ili mtu aamini litatokea lile jambo ikiwa na wasiwasi. Mimi natoa mfano wa hilo. Kwenye tulipokuwa tunasimulia majina ya Mwenyezi Mungu, sikumbuki ni jina gani tulisema, Mtume anasema man salla alfajra fi jamaa, aliyeswali alfajri jamaa msikitini, thumma qaada, kisha akabaki msikitini, yadhkuru llaha, anamtaja Mwenyezi Mungu, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likatoka, thumma salla rak'atain, alafu akaswali rakaa mbili. Mtu mwenye kufanya mambo hayo matano, kana lahu ajru hajjatin wa umratin, atapata thawabu za haji na umra. Mtume kama angesema hivyo sisi wallahi tungeamini. Mtume kama angesimama hapo sisi tungeamini. Lakini Mtume alijua jambo lenyewe ni zito, mtu hawezi asikubali litatokea. Vipi wewe uswali jamaa, ubaki msikitini umtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke, uswali rak'atain, alafu uende nyumbani unywe chai upate thawabu za haji na umra? Ndio Mtume akasema kana lahu ajru hajjatin wa umra tammatin tammatin tammatin, ili kutuambia sisi msiwe na wasiwasi, hili jambo litatokea kweli kweli kweli, mwenye kufanya jambo hilo. Na jambo hili tumepewa sisi, umma wa nyuma hawana mambo haya. Kama Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ni yetu sisi peke yetu, umma uliopita hawana Lailatul Qadr. Sasa hapa vile vile Mtume anasema lataqumanna saa, kwa hakika kiyama kitasimama. Waqad nashara rajulani thawbahuma, na watu wawili wanauziana kanzu sokoni. Fala yatabayaanihi, hawatoweza kumaliza kule kuuziana. Wala yatwiyanihi, wala hawatoweza kuikunja ile kanzu waiweke kwenye shelf. Ndio watasikia sauti ya sur, wote wawili watanguka wameshafariki. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili anasema wala taqumanna saa, vile vile kiyama kitasimama. Waqad insarafa ar-rajulu bilabani liqhatihi, mtu amikama maziwa kutoka kwenye mbuzi wake ama ngamia wake ama ng'ombe wake. Fala yat'amuhu, hatoweza kuwapelekea watoto wake wala familia yake. Yeye atachukua maziwa, akifika nyumbani ndio amesikia sauti ya asur, ataanguka na maziwa yake. Mtu wa tatu, Mtume anasema wala taqumanna saa, na kiyama kitasimama. Wa huwa yalutu haudhahu, naye anatengeneza birika yake, ile puli yake ya maji. Fala yasqi fihi, yule ngamia wake hatoweza kunywa yale maji, yeye ataanguka vile vile amefariki. Mtu wa nne, Mtume anasema wala taqumanna saa, na kiyama kitasimama. Waqad rafa'a aklatahu au uklatahu, na mmoja wenu amechukua chakula chake, ila fihi, anakifikisha kwenye mdomo. Fala yat'amuha, hatokiweza kukiingiza mdomoni. Yeye amechukua akifikisha karibu na mdomo, ndo anasikia sauti ya asur, ataanguka hivyo hivyo, hatoweza kula chakula hicho. Roho za waumini, hii ndio habari ambayo kwamba inatupatia sisi matumaini. Sasa hili jambo ninalolitaja sasa, mimi najua watu waliogopa sana darasa za nyuma, tukija masala ya kabri, tukitaja masala ya asur na hali itakavyokuwa, lakini kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho za waumini kabla kiyama kisimame, au tuseme kabla hatujapuliza ile mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma upepo, upepo baridi, upepo baridi. Upepo huu unatoka ardhu Sham. Ardhu Sham, Sham leo ni miji minne, ni Palestine, Lubnan, Syria na Jordan. Yote zamani ndio iliitwa ardhu Sham. Upepo huu baridi utatoka area hiyo, ardhu Sham. Upepo huu una kazi moja tu, kuchukua roho za waumini. Ndivyo Mtume anavyoeleza kabla ya asur, kwa sababu suri ikipigwa fasaika fafazia, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake hataki waumini wapate faswaika wala fafazia, ndio akatumiliza upepo min ardhi Sham, utachukua roho za waumini kila sehemu. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Muslim, Kitabu al-Fitan, Mtume anasema thumma yursilu Allahu rihan barida min qibali Sham fala yabqa ala wajhi al-ardh, hatabaki kwenye ardhi ahadan fi qalbihi mithqalu dharratin min khair au iman, mtu ambaye kwamba ana khairi yote ama imani katika moyo wake, illa qabadhathu, ule upepo utachukua roho ya huyo bwana. Hatta law anna ahadakum dakhala fi kabidi jabalin, hata lau mtu atakuwa anaona wenzake wanavyoanguka, yeye ataogopa, ataingia kwenye jabal, la dakhalathu alayhi, ule upepo utaingia kwenye lile jabali, hata yakbidhahu, mpaka ichukue roho ya huyo bwana aliyekuwa akikimbia akiingia kwenye jabali. Ima mtu atajifungia nyumbani kwake, ama atajifungia kwenye gari yake atakapokuwa na watu wakianguka, ama atajifungia ofisini kwake atakapokuwa na watu wanavyoanguka. Upepo ushatumilizwa kuchukua roho za waumini, yeye ataogopa, hataki kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu ataamrisha ile upepo utapenetrate, utapenya, utaingia, uchukue roho ya muumini huyo. Mtume anasema fayabqa shiraru nnas, duniani kutabaki watu wabaya peke yao. Wa alaihim taqumu saa, hawa watu wabaya sasa ndio watapata fafazia, watapata faswaika. Kwenye thumma nufikha fihi ukhra, tutakuwa sisi sote sasa. Hili jambo mimi lilinipatia matumaini makubwa sana. Pengine sisi tutakuwa tushaondoka, hatuko tena duniani, lakini wale wenzetu waumini Mwenyezi Mungu atatumiliza huo upepo kuja kuwachukua. Hebu tuangalie watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewataja, illa fafazia illa man sha Allah. Mimi niliwataja baadhi yao wiki iliyopita, leo nawakamilisha wote. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha hukumu yake kwamba yule malakusura akipuliza, wao hawana fafazia wala faswaika. Wanadamu wale shirarul khalq ndio watapata hii, wale viumbe wabaya. Lakini wale waumini watangoja thumma nufikha fi ukhra, watangoja hiyo 40. Allahu aalam ni 40 kiasi gani, ndio faidhahum qiyamun yanzurun. Lakini kuna viumbe viko kwenye mbingu hatuvijui sisi. Kuna malaika wakubwa kwenye mbinguni hatuwajui, tunawajua kwa majina tu, lakini hatujui walivyo. Mimi nilisimulia hapa tulipozungumza kuhusu Al-Khaliq ama Al-Khallaq, jina la Mwenyezi Mungu Al-Khaliq ama Al-Khallaq. Mtume alipokwenda kwenye Isra wal Mi'raj, mimi nawakumbusha tu jambo hili tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake kuna vitu sisi tulivitaja ni katika vitu vikubwa Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kwanza as-samawat, mbingu. Ndio anasema antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawaha. Samk ni nini? Samk lugha ya Kiarabu, samk ni hii. Hii ndio samk, kutoka hapa mpaka hapa, hii ndio samk. Rafa'a samkaha fasawaha. Lakini ile samki ya mbingu ya kwanza mpaka kwenda wingu wa pili 500 am, ni miaka 500. Samk kutoka hapa mpaka hapa ya mbinguni 500 am ni miaka 500. Mmoja mwenzetu aliniuliza hapa, miaka 500 hii ni ya kwenda vipi? Ni ya farasi? Ni ya ndege? Ni ya upepo? Allahu aalam. 500 am. Na kutoka wingu wa pili mpaka wingu wa tatu 500 am. Na samki yake 500 am mpaka wingu wa saba. Katika vitu vikubwa Mwenyezi Mungu alivyoumba ni as-samawati. Lakini itafika wakati idha samau shaqqat, zote zitaangushwa chini, zitapasuliwa pasuliwa. Wa idha alkawakibu intatharat, tafika huko sisi. Wa idha aljahimu su'irat, moto ushawashwa hivi sasa, lakini siku hiyo wa idha aljahimu su'irat, utawashwa kivingine sasa. Wa idha albiharu sujirat, Na bahari itakapokuwa kamoto, wa idha al-isharu utilat, na wale ngamia ambao Waarabu wanawapenda, utilat, hakuna anayewataka sasa, kwa sababu kila mtu nafsi nafsi. Tutafika tukiingia kwenye baath, kufufuka na hawadhul qiyama. Hizi ni sura tutakuja kuzieleza vizuri, zitakuja wakati gani. Tukirudi kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu al-Khallaq, Mtume anasema kwamba yeye alipokwenda kwenye Isra wal Miraj aliruhusiwa akija duniani hapa atusimulie malaika mmoja alimuona tu huko mbinguni. Yeye Mtume anasema udhina li, nimeruhusiwa mimi, an uhaditha an malakin min malaikati llah, mimi nimeruhusiwa kumweleza malaika mmoja katika malaika wa Mwenyezi Mungu nilimuona wakati wa Isra wal Miraj. Na Mtume kwenye hadithi hiyo ameeleza kitu kimoja tu, hawezi kumweleza malaika wote. Hatuwezi sisi kuwa na uwezo wa kuadjust wala wa kugrasp ile information ambayo tutapewa. Jambo moja tu tumepewa sisi, ma baina udhunihi, ma baina shahmati udhunihi, kutoka kwenye mwisho wa sikio lake, ila atiqihi, mpaka kwenye bega lake, masirati 700 am, ni miaka 700. Hadithi sahih. Kutoka kwenye sikio lake mpaka chini kwenye bega lake, atiq ni hapa, hii ndio atiq, hii ni 700 am. Ile jambo moja linatutosha kuonesha huyo malaika ukubwa wake. Wanufikha fi suri, lakini iko fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardh, hao wote wataondoka, lakini illa man shaa Allah. Kuna malaika wakubwa wao hawatopata fafazia, hawamo kwenye upande huo. Aya mbili hii, aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Zumar aya 68, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Mwenyezi Mungu amerudia tena aya hiyo. Wanavyoni wamewataja malaika wanne wanaofuata. Malaika wa kwanza ni Jibril. Jibril yeye ile asur ikipulizwa, yeye yuko kawaida sawa sawa, hatopata fafazia wala fasaiqa. Malaika wa pili Mikail. Malaika wa tatu ni yule sahibu sur, yule mwenye kupuliza yeye. Na malaika wanne ni malakul maut. Hawa ndio wanaitwa al-arba'atul idham, malaika wanne wakubwa. Na Jibril ni malaika mkubwa sana, kwa sababu yeye malaika Jibril ndio ana uwezo wa kuwatuma malaika, ndio kiongozi wa malaika. Innahu laqawlu rasulin karim, sifa za malaika Jibril hizo. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Hizo ni sifa tano za malaika Jibril. Hizo ni sifa hazina malaika. Imagine inda dhil arshi, yuko karibu na arsh. Aya hii inasema dhi quwwatin inda dhil arsh makin, lakini yeye pia kuna wakati ataondolewa. Hawa malaika wanne hawa watakuja kuondolewa polepole, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine watakuja kuondolewa. Hata malaika Jibrili pia ataondolewa, itafika wakati naye atakuwa lazima aondoke. Mikaili vile vile kuna wakati lazima yeye ataondoka. Israfili vile vile kuna wakati lazima ataondoka. Malakul mauti vile vile ataondoka. Na malaika wengine ambao kwamba watabaki ni hamalatul arsh, wale malaika ambao kwamba wamebeba arshi ya Mwenyezi Mungu, vile vile wao wataondoka. Katika majina ya Mwenyezi Mungu tulifanya darasa mbili kuhusu al-arsh wal kursi. Arshi na kursi ni nini? Wale wanaokumbuka tuliwataja kwamba wale malaika walioshikilia arshi ya Mwenyezi Mungu wale pia kuna wakati wataondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji kushikiliwa na malaika wa arshi, wala Mwenyezi Mungu hahitaji arshi. Fala al-arshu yahmilu wala al-kursiyu yusnidu. Mwenyezi Mungu hahitaji arshi wala hahitaji malaika, ni utaratibu wake mwenyewe amejiwekea kwa sasa kwamba arrahmanu ala al-arshi istawa. Na watu ambao viumbe wengine ambao watabaki ni al-huri al-ain. Kwa nini huri al-ain? Kwa sababu al-huri al-ain hawako kwenye ardhi, wako peponi, hukumu yao ni nyingine kule, ndio wakawa wao watabaki kwamba al-huri al-ain. Lakini pia kuna na wakati wao wataondolewa. Na wa mwisho ni mashahidi, watu aina saba: malaika, Wacha nisiseme watu, yani malaika wanne watabaki, malaika Jibril, Mikail, Israfil na malakul maut, na hamalatul arsh, na hurul ain na mashahidi. Hawa ndio watakaokubaki illa man sha Allah. Lakini kuna thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Hapa sasa Mwenyezi Mungu atamrudishia tena roho malakus sur, yule mwenye kupuliza. Ndio sasa watu watatoka kwenye makaburi yao. Mimi nitakuwa nimemaliza masala ya as-sur. Hii darasa imetuchukua darasa mbili peke yake. Tukikutana tena itakuwa sasa sisi tunafufuka kwenye makaburi, al-ba'th wa nushur. Kabla sijamaliza na mambo matatu nataka kuyataja. Jambo la kwanza, mimi nawashukuru wale wazee ambao wako hapa darasani. Huyu bwana mimi namuona kila Ijumaa, Haji Ibrahim kila Ijumaa huwa yuko hapa. Mimi natoa shukrani wale wazee ambao wako hapa kwenye hii darasa. Haji Ibrahim wiki iliyopita tulimkosa hapa sisi, tukamtafuta sana na tukampigia simu kumuuliza yuko wapi, kwa sababu ni mwenzetu, tuko naye hapa kila Ijumaa. Na yeye huyu bwana akiona mtu hana shughuli humleta hapa kwa nguvu, humshika mkono akamleta hapa. Wale wazee ambao wako hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayekuwalipa kwa yote mnaoyafanya na kukaa na sisi hapa kwenye hii darasa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Ijumaa atakayekufuata tutakuwa hakuna darasa. Ni kwa sababu sisi tunaenda safari kidogo, tutakuwa nje ya Nairobi. Darsa itarudi tarehe 28 mwezi wa 10. Ndio tukirudi sisi sasa tutafufuka kutoka kwenye kaburi tukienda kwenye kumbo zingine ama kwenye mambo mengine ya kuogopesha, lakini lazima tuambiane, lazima tujitayarishe. Tukifufuka mambo ni ya kutisha kidogo. Jambo la mwisho, mwenzetu huyu Isa hapa tumekuwa na yeye kwenye dawa, tumeanzisha pamoja durusi hizi, yeye ndo anazirekodi, yeye ndo anaziweka kwenye YouTube channel. Huyu bwana ana nia kufanya nikah Ijumaa inayofuata. Leo ni Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa sababu ni mwenzetu, ni mtoto wetu, yuko na sisi hapa. Sisi tunaomba kwa heshima na taadhima na adab kwamba tumsaidie ndugu yetu, wale ambao kwamba waweza kumsaidia hapa wamsaidie, na ambao kwamba watamsaidia kwa njia nyingine pia wanaweza kumsaidia, ama mchango wake ukapita kwa Salman ama kwangu mimi, tumsaidie mwenzetu. Wazazi wake washatangulia mbele za haki, sisi ndio ndugu zake, sisi ndio wazazi wake. Na tunachukua fursa hii kualika hiyo harusi pia, musimame na sisi na mututilie dua. Itakuwa mimi nimemaliza darasa hii, inshallah tutakutana tarehe 28 biidhnillah taala. Sisi mimi nasema mara nyingi, hata kama darasa wiki inayofuata hatutokuwako, lakini thawabu zetu zitakuwa kama kawaida. Sisi kama kawaida thawabu zitasoma, zitaingia kwenye akaunti yetu mpaka tukikutana tena. Mzee Ali Khamisi yuko hapa, wale ambao kwamba watamsaidia ndugu yetu Isa wanaweza kumsaidia hapa hapa, na wale ambao kwamba watatusaidia baadaye, uwanja uko wazi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut wa husna al-khatimati 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.